Tuimbe kwa pamoja na sauti.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Mitende juu, mitende juu.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Twende kazi.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Nani anaweza kukumbuka aya kwa moyo? Mmesahau.
Watoto wote tufumbe macho tuombe. Awali ya yote Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya uongozi wa kanisa hili ambao Bwana uliona ni vema kwa kupitia wewe Roho Mtakatifu kuwasemesha ya kwamba watoto tukae pamoja nao na tuwalete mahali hapa. Asante kwa sababu waliweza kutimiza andiko lako Jehova. Lakini zaidi ya yote Kristo, ninawaleta walimu wao ambao Baba wana kazi kubwa ya kuwafundisha watoto na kupanda kitu ndani yao ambao ni mbegu ambayo tunatamani Bwana ikazae matunda mema ya kukujua wewe, kukutumikia wewe, kukuheshimu wewe. Sifa na heshima na utukufu zikakurudie wewe Baba. Ni majira na wakati Baba sasa umefika wa kwenda kuingia darasani kwao. Tunawaweka mikononi mwako Mfalme wa amani. Ukawashike, ukaseme nao na masikio yao ya ndani ya rohoni. Ukawape elimu ambayo Baba uliiagiza ya kwamba asiweze kuiacha. Si elimu ya shule, ni elimu hata ya jamii, ya wazazi, ya shule na hata ya kanisani. Baba, mbegu hiyo ikamee na kuzaa matunda yaliyo mema. Hatimaye Baba, wakae maaskofu, wainjilisti, malelida, viongozi mbalimbali katika kukutumikia. Wakautafute uso wako, wakatafute neno lako, maana umesema tukutafute kwanza wewe, ndipo mengine utakwenda kutuzidishia. Hutatupa kama tunavyoomba, utatuzidishia kwa mazidisho, maana wewe ni Bwana wa mazidisho. Asante kwa majira na wakati huu, neno ambalo ameliandaa mwalimu wao lisipite bure likaa kama upepo au likaa kama ule mti ambao hukuzaa ukakatwa na kutupwa nje. Ninaamini Mungu, kile tulichokiomba ndicho tutakachokwenda kukifanya katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kuamini, amen.
Makofi kwa Yesu Mwokozi. Leo ni Jumapili ya shangwe, Jumapili ambayo Yesu Mwokozi anaingia Yerusalemu kwa shangwe baada ya kukaa nyikani siku 40 akiwa amefunga. Barikiwa ambaye amekuwa mwaminifu, sehemu ya baraka ambazo Mungu amewabariki. Endelee kuiomba kanisa, tuendelee kuwa waaminifu kwa Mungu. Ibrahimu aliambiwa towe sadaka ya mzaliwa wake wa kwanza aliyempata katika maisha ya ukongwe, maisha ya uzee, miaka mingi ameomba yeye na mke wake Sara wapate mtoto. Mungu anawajalia kupata mtoto, lakini Mungu anasema huyo mtoto mtoeni sadaka. Tena mwambie Isaka kamtoe sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu anaitii Sauti ya Mungu. Pendwa katika Bwana, sisi tumeambiwa kutoa sehemu tu, si vyote tunavyovipata. Ni vingi Mungu anatubariki. Sehemu ya 10 tu, uwe mwaminifu kutoa zaka. Lakini kuna wachache tumeshindwa. Hebu Mungu atutie nguvu katika jina la Yesu. Tunajizuia baraka wenyewe, tunajizuia mafanikio wenyewe, maana ndiyo sadaka yenye ahadi ya kwamba kupitia zaka Mungu atafungua madirisha mbinguni na kumwaga baraka hata nafasi zitoshe. Na kupitia zaka amesema atakemea yeye anayeweza kula. Nataka nikwambie, zaka inanena baraka, lakini inanena ulinzi kwa mtu wa Mungu anayekuwa mwaminifu. Unaweza ukaona uko salama ukafikiri kawaida, ni kwa sababu ni uaminifu wako wa zaka yako unayoitoa mbele za Bwana. Acheni tuombe. Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, jina lipitalo majina yote ulimwenguni kote, jina lenye uweza, jina lenye nguvu na mamlaka yote, iliyojaa uzima, baraka na neema katika maisha wanaomwamini Yesu. Pokea sifa, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Asante kwa watoto wako ambao umeendelea kuwabariki wakati Mungu wako wanaolia wanahangaika, lakini watoto wako endelea kuona mkono wako na baraka zako, na sehemu ya baraka zako wako madhabahuni pako Bwana na zaka zao, sehemu ya 10 ya baraka ulizowabariki. Wewe ni Mungu, umeahidi baraka, umeahidi kufungua madirisha ya mbinguni. Bwana Baba, kupitia zaka za watoto wako hawa, madirisha yako ya mbinguni Mfalme yakafunguke na baraka zako zikazidi kumwagika na kufurika juu ya maisha ya watoto wako, kwenye biashara zao, kwenye familia zao na ndoa zao na nyumba zao, na baraka zako zikamwagike na kufurika hata nafasi zitoshe katika jina la Yesu. Na ushukuriwe Mungu aliye hai, maana umesema unalitazama neno lako na kulitimiza. Bwana, neno lako ukalitimize, na watoto wako kupitia zaka hizi waendelee kuyashuhudia matendo makuu yako ya ajabu katika maisha yao, matendo ya baraka, matendo ya ushindi, matendo ya uzima, ya kuinuliwa na kutukuzwa katika maisha yao. Endelea kubariki biashara zao, kazi zao, ofisi zao, na Mungu aliye hai hata masomo yao. Bwana, kila wanalifanya Mungu likafanikiwa katika jina la Yesu. Na umeahidi kupitia zaka kukemea naye, napiga kila roho za kula uchumi wa watoto wako, hizo roho zikanyamaza kimya. Magonjwa, mikosi, laana, umasikini, kila hila za ibilisi na mitego ya kuzimu, vyote juu ya watoto wako vikanyamaza kimya. Hizo roho za mikosi, uchawi, roho za kila namna za kishirikina zikanyamaza kimya. Wewe ni Bwana Baba, endelee kuishi kwa heri sawa sana lako, nyota zao zikang'are katika maisha yao, ndoa zao na familia zao na watoto wao na nyumba zao. Utukufu, heshima ni vyako Mungu aliye hai. Asante Bwana, maana umesikia na umetenda. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Yesu.
Basi tuseme nini? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Tumwabudu Mungu kwa ufupi, tumwabudu Mungu kwa ufupi. Karibu waimbaji.
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwambia Bwana.
Nyosha mikono yako juu tumwabudu Bwana.
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Bwana.
Nyosha mikono yako.
Mbinguni.
Wastahili wewe Mungu wetu, wastahili wewe Yesu Mwokozi wetu aliye hai, wastahili Mfalme wa wafalme, Bwana wa Bwana, wastahili Mfalme. Ndio maana tunakutukuza, ndio maana tunakuinua. Ni Jumapili njema ya shangwe, ya furaha ulimwenguni kote, Jumapili ya mitende. Sante Mfalme, tangu tumeanza ibada tumeona matendo yako ya ajabu. Ni saa ya neno lako Mungu uliye hai. Nanyenyekea chini ya mkono wako hodari. Wewe ni Bwana, nitumie kama chombo chako tu. Tumie Mungu, ninene neno lako lenye uzima, furaha na matumaini katika maisha ya watoto wako Bwana, sawasawa na mapenzi yako. Mfalme, pokea sifa. Ninaharibu kila falme za kuzimu, ila zake zote katika jina lako Yesu Mwokozi. Nyamaza kimya. Uwepo wako na utukufu wako Mungu vikatawale ibada hii, vikatawale neno lako na watoto wako Mungu wakabarikiwe, waendelee kuwa na uzima, furaha na baraka katika maisha yao. Asante Mungu, maana uko pamoja nasi. Tunaomba na hata kuamini katika jina lako Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Kristo na raha ya Wakristo, na hii ndio tofauti ya sisi Wakristo na watu wengine duniani. Haleluya! Ndio maana Mkristo wa kweli alipo anashangaza dunia, hata kama ana shida, furaha ya Yesu inakaa ndani ya moyo wake. Haleluya! Hapa wengine tunadaiwa, wengine tunafanyaje, wengine lakini tumesahau Yesu anatukuzwa katika mioyo yetu. Haleluya! Mwingine ni mjane, mwingine ana shida, mwingine ameudhiwa na rafiki yake, lakini yote kwa Yesu amemwachia pale msalabani, ndiye anayetukuzwa. Huu ndio utofauti wa Wakristo na watu wengine duniani. Mungu akubariki sana. Ni Mathayo sura ile ya 21 tukiunganisha na ile Yohana ambayo tumesoma. Nitasoma tu ule mstari wa 8 na kuendelea. Sitasoma kuanzia mwanzo. Mathayo sura ile ya 21 mstari wa 8, maandiko yanasema, watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiwe mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata walipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku ya ajabu sana. Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Na kihistoria wataalamu wanasema majira kama haya mvua duniani kote inanyesha. Haleluya. Kuanzia ni historia, iwe jangwani iwe mahali popote, mvua majira kama haya Yesu Mwokozi aliyojiandaa kuukomboa ulimwengu, baraka za Mungu zilimiminika kila mahali. Ndio wakati mto Naili ulitoa maji mengi, wa Misri wakalima. Haleluya. Sasa nataka nikwambie, ndio maana huwa nasema mimi na wewe tuliopata neema ya kumwamini Yesu Mwokozi aliye hai, si watu wa kawaida katika jina la Yesu Mwokozi aliye hai. Wewe si wa kawaida, maana ni majira ambayo neema za Mungu zinafurika juu ya dunia yote. Hata kwa wale ambao unajua wakati mwingine baraka za Mungu zinaposhuka mahali huwa hazichagui mwenye haki na asiye haki. Ndio maana wakati wa mvua kama hii hainyeshi, haichagui mahali pa kunyesha, kwa mchawi, kwa mtakatifu wa Mungu aliye hai, kwa mlevi, kwa mwizi, inanyesha tu. Haleluya! Hii ndio neema ya Mungu. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu huwa anavitoa vya tofauti na wengine, hasa kwa wale walio ndani ya Yesu. Mwambie mwenzako ubarikiwe kwa kumwamini Yesu. Haleluya. Sasa nataka niseme maneno machache sana. Wahubiri nimesema wameshahubiri, waimbaji waimbaji tunawaheshimu sana. Mungu abariki sana. Na wengine wote ambao tunaendelea kujitoa kumtumikia na Mungu. Yako mambo kama matatu ambayo unaweza ukayaona katika maandiko haya au siku ya leo. Kabla sijazungumza mambo ya kwanza, masomo tu yote yametuelekeza. Somo la kwanza limezungumza habari za Ibrahimu kumtoa Isaka kama sadaka ya dhabihu ya kuteketezwa kwa ajili ya utukufu wake Mungu, lakini kwa ajili ya Ibrahimu na uzao wake. Mungu alipoona utii wa Ibrahimu wa kumtoa Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa, akaapa na kusema, kubariki na nitakubariki. Haleluya. Sasa somo la pili tumesema Injili ya Yohana. Sadaka, Yesu anajitoa sadaka ya kuteketezwa, sadaka iliyo hai ya kutuokoa. Tunaposema leo ni Jumapili ya Mitende, Yesu anaingia Yerusalemu, ni maandalizi ya kujitoa kuwa sadaka ya kuteketezwa pale msalabani. Ndio maana kesho tunaanza wiki takatifu, maana Yesu anaingia Yerusalemu kulitimiza kusudi la nani? La Mungu alilomletea hapa duniani. Kwa yako mambo matatu tunaona. Jambo la kwanza ni Yesu kupata kibali mbele za Mungu, machoni pa Mungu na mbele za watu. Haleluya. Yesu kupata kibali mbele za watu, mbele za Mungu. Hakuna aliyepata wafuasi wengi duniani kama Yesu Mwokozi, na mpaka leo hakuna mwenye wafuasi wengi duniani kama Yesu Mwokozi aliye hai, aliyejitoa pale msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Maana hivi tunavyomwabudu Mungu ulimwenguni kote, maelfu ya watu, mamilioni ya watu wanamwabudu Yesu, wanamshangilia Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe. Dunia yote. Kwa duniani kote hakuna mwenye wafuasi wengi. Ndiye mfalme wa falme kama Yesu Mwokozi aliye hai. Kwa jambo hilo la kwanza tunaona ni Yesu kupata kibali machoni pa Mungu na machoni pa watu. Sio kazi rahisi watu kutandaza nguo zao, kukata, ilikuwa ni shangwe. Maandiko amesema yenyewe, mji ukataharuki, watu wakasema nini hii? Haleluya. Jambo la pili tunaona heshima Yesu aliyoipata mbele za Mungu na mbele za watu duniani kote. Heshima alionao Yesu si ya kawaida. Ndio maana aliye na Yesu kila mahali atajulikana, maana iko heshima. Sasa itakuja hapo nazungumzia habari za Yesu Mwokozi. Lakini jambo la tatu, yako mambo mengi sana, ni kuona namna Yesu alivyopendwa na Mungu na watu wengi katika ulimwengu mpaka. Haleluya. Hii ni neema ya ajabu sana. Hasa yatosha tu, yatosha mimi na wewe, huyu mfalme wa wafalme kusema ndio Bwana, tawala maisha yangu. Yatosha. Katika mambo ya matatu nimegeuza kwa upande wetu wa pili. Jambo la kwanza nimesema aliye ndani ya Yesu, heshima na upendo aliopata Mungu, Yesu aliye hai, lazima upande wa pili ugeukie kwake katika jina la Yesu. Aliye ndani ya Yesu Mwokozi aliye hai, tunapata kibali machoni pa Mungu na tunapata uzima wa milele. Haleluya. Ndani ya Yesu tunapata kibali. Ukisoma Yohana sura ile ya 3 anasema Mungu aliupenda nini hata kamtoa mwanaye pekee, ambaye leo tunashangilia kuingia Yerusalemu kwa shangwe. Watu wamejawa furaha, wamesahau thamani wa nguo zao, wakaona uthamani unao Yesu peke yake. Kwa ndani ya Yesu Mwokozi aliye hai tunapata uzima Na kibali mbele za Mungu na kibali machoni pa watu. Usimwache Yesu Mwokozi aliye hai. Haleluya. Usimwache. Ndani ya Yesu Mwokozi tunao uzima, lakini tunacho kibali cha kuingia na kuwa karibu na Mungu katika maisha yetu. Kama Yesu alivyopata kibali machoni pa Mungu, machoni, ndivyo watu wake tunavyopata kibali machoni pa Mungu na machoni pa watu. Kwa hiyo ni fursa ya pekee, usiichezee katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la pili, ndani ya Yesu Mwokozi tunapata heshima. Soma Yohana sura ile ya 12 mstari wa 26. Maandiko yanasema, na mtu akinitumikia Baba atafanyaje? Atamheshimu. Uwe ulivyo ndani ya Yesu, wewe ni wa heshima. Wewe ni wa tofauti na watu wengine. Ndio maana hata mahali ulipo wala hawajui taratibu za kanisa, kwa sababu namkiri Yesu tu, wanasema huyu ni mchungaji. Wengine ndio mpaka maaskofu. Askofu kazini. Jamani, si kweli? Heshima. Maandiko amesema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Na mimi nataka nikwambie, wewe ng'ang'ana kukaa na Yesu Mwokozi, using'ang'ane kukaa na watu ili upate heshima. Hata kutafuta heshima kwa nguvu, kaa na Yesu mwenyewe atakuheshimisha katika jina la Yesu. Uwe ulivyo, uwe. Ndio maana tunasema kijana, kimbilia kwa Yesu. Mama, kimbilia kwa Yesu. Baba, kimbilia kwa Yesu. Maana uko uzima, iko heshima, iko kibali mbele za Mungu na machoni pa watu. Jambo la tatu, ndani ya Yesu Mwokozi aliye hai tunapata kibali machoni pa Mungu cha Mungu kutupenda na kupendwa na watu pia, lakini kibali cha kuinuliwa. Haleluya. Yale maandiko tumeyasoma, wewe nisome haya maandiko kidogo hapa. Anasema, na hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Haleluya. Natamani mahali ulipo watu waseme ni nani huyu katika jina la Yesu. Mambo ya kawaida yatokee, watu waseme ni nani na ashukuriwe. Kuna watu hapa mna ushuhuda hata mahali mlipo. Bwana Yesu asifiwe. Mna ushuhuda, wewe ni nani? Nimesema Wakristo leo na Yesu ndio wanaoshangaza dunia. Wakifika wakati wanapomwabudu Mungu aliye hai, maandiko yanasema usiogope, na kweli hawaogopi. Ndio maana tuko hapa, furaha imejaa, pamoja na kwamba yako mengi yanayotuzunguka, ziko changamoto zinazotuzunguka, lakini ndani ya Yesu tunaona zinapita tu, hatuogopi, hazitutishi. Tunayo furaha, tunayo matumaini ya kwamba ndani ya Yesu hayo yatapita tu. Yesu ataendelea kutukuzwa na watu watasema hakika yule ni nani mahali palipo, wewe ni nani? Acha watu waseme katika jina la Yesu, waliokudharau wakuheshimu, waliokuona hufai wakuona unafaa katika jina la Yesu Mwokozi aliye hai. Makofi kwa Yesu Mwokozi aliye hai, makofi kwa Yesu. Watasema ukikaa ndani ya Yesu Mwokozi aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Makofi tena vigelegele kwa Yesu Mwokozi aliye hai. Watasema yule ni nani? Barikiwe sana rafiki yangu. Tena nimepata historia ya mama. Unajua sisi tuliokulia Ukristo tunamwona Yesu kama kawaida. Lakini wanatokea upande wa pili ule. Yaani uzuri wa Yesu, nataka nikwambie, hata kama mtu ungejaa watapita tu waje kanisani. Watakata mti kule kwetu nilikuwa mahali ukienda mahali muhimu. Mvua imenyesha kama hapo kwenye mti wa Wanakata miti ya pembeni ili kiingia tu hivi ngambo, watu wanapanda ule mti kuvuka wapi? Haleluya. Maandiko yamesema hata Yohana mkutano mkubwa akamfuata kwa sababu wameona uzuri wa Yesu, wakamfuata. Wale watu walioona amemfufua Lazaro hawakubaki nyuma. Nataka nikwambie, aliyemuona Yesu Mwokozi katika maisha yake hasukumwi kumtumikia Mungu, hasukumwi hata kuhubiriwa na hubiriwa, ila ongezewe kitu. Ndio maana sisi tunatamani tupate wahubiri. Mhubiri anapokuja kuhubiri anakuongezea kitu. Haleluya! Usikubali ulivyo kwamba umefika. Mungu ufunuo leo kupa ushukuru. Mungu amewapa ufunuo wengi zaidi yako wewe. Kubali kushuka ili umsikilize, ili nao upate kitu. Bwana Yesu apewe sana. Kwa wakasema huyu ni nani? Natamani uliko mtaani waseme wewe ni nani katika jina la Yesu. Kupitia Yesu, wanapoona uhangaiki, wanapoona ubabaiki, wanapokosa usingizi, wewe unalala mpaka wanagonga mlango, wewe unasinzia mpaka wanagonga mlango, watoto wanaenda shule na kurudi, wanaleta karatasi zao, baba tumefaulu, mama tumefaulu, waseme yule ni nani? Watoto wake wanainuliwa, watoto wake wanabarikiwa, wewe zao wanabarikiwa, waseme wewe ni nani katika jina la Yesu. Natamani kusikia uliko kwenye biashara yako, uliko kazini kwako, waseme wewe ni nani? Uliko mtaani kwako, haijalishi unauza nyanya, unauza kitu gani, waseme huyu ni nani katika jina la Yesu. Mwokozi aliye hai ambaye ulimwengu unamshangilia, unamtukuza leo. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mbarikiwe rafiki zanguni kwa kunitia moyo. Tusiaombe haya mambo eti mwinjilisti. Sasa nafikiri wale wengine kwenye TV tu ndio nahubiri. Haleluya. Mungu abariki sana. Haleluya. Natamani muone Yesu huyu aliyeshuhudia ulimwengu wote, anayeshangiliwa na dunia yote, umuone katika maisha yako. Waseme wewe ni nani, na watasema tu katika jina la Yesu. Haleluya. Wakiangalia nyumba ulio nayo, wewe sio mbunge, wewe sio rais, wewe sio diwani, wewe sio mwenyekiti, nyumba iliyo nayo inatisha. Waseme huyu ni nani? Maisha uliyo nayo yanatisha. Waseme huyu ni nani? Unapokwenda saluni, waseme huyu ni nani? Maana una amani, una furaha, una matumaini ndani ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Waseme wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie, ndani ya Yesu sisi si wa kawaida. Upo rafiki yangu Dominic, huyu Dominic, njoo rafiki, njoo, njoo. Njoo. Yaani Mungu akubariki sana. Akubariki sana. Simama. Sasa huwa nawatembelea, unajua hawa jamaa na Wakristo wachache hapa wana mgodi kule chini ambao haufilisiki. Kule mgodi wana mabustani kule chini. Huwa namtania, huu ni mgodi. Wakati anajua. Unaona anavyopendeza sasa hivi. Tena jana hajaenda saluni, uende saluni Krismasi sasa. Sasa hivi. Sasa jamani, unajua ukimpiga pamba huyu kule mtaani wakasema ndio yule kweli, ndio yule. Wewe unabarikiwa mahali utakapokuwa. Wale majirani mnajua mnamjua huyu. Sasa nimuuliza, wewe mzee vipi? Wewe ni kichaa au? Sasa ni mtu mzima kabisa. Anasema iko roho katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Na Abariki familia yako katika jina la Yesu. Na ule mgodi ushike. Unaona ngozi yako imerudi, sura yako imerudi, kila kitu kimekaa vizuri. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu abariki sadaka. Unaona wewe? Piga picha hizo ndugu yangu, piga vizuri. Mungu akubariki sana. Hii ndio kazi ya nani? Ya Yesu Mwokozi. Jamani, mnajibariki tu. Mungu awabariki sana. Ndio kazi ya Yesu. Mungu awabariki sana. Utukufu kwa Yesu Mwokozi wangu hai. Asante, asante. Umesoma naye darasa moja. Mungu wangu wewe. Hebu pita picha. Amesoma naye darasa moja. Kwa namfahamu. Sasa huyu mama tunamkabidhi nyumba hii awe mlezi katika jina la Yesu. Ndio kazi aliye hai, classmate wake. Asante, asante. Mungu abariki. Robi, umebarikiwa. Sio mchezo. Hii ndio kazi ya kanisa. Haleluya. Amen. Ndio kazi ya nini? Ya kanisa, na bado katika jina la Yesu Mwokozi hai. Mama, sasa wewe classmate wako yule uwe mlezi katika jina la Yesu, na wewe ndio mhasibu wetu. Haleluya. Sasa mama, Jumapili tuona ana shati, tusikupe mzigo mkubwa sana. Ana shati na tai. Ana shati na tai. Ana shati na tai katika jina la Yesu. Nani wa kumpa 1000 hapa? Hebu mpeni 1000 ya saluni Juma. 1000 tu mpeni hapa na nini? Ya saluni. Tayari. Yaani hatu huo ndo amina, na nyingine ile pale. Na watoto wapeleke. Na watoto wapeleke. Sasa tusimame tu. Tumshukuru. Kama upako umeongezeka hapa, tunaweza maana tunataka maisha yaendelee katika jina la Yesu.
Nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu,
Yeah.
nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu. Mwambie Bwana.
Wanapoimba ni nani kama wewe, wanamaanisha hayupo. Nataka nikwambie, Mungu hayupo kama Mungu ambaye hana upendeleo. Hata ulipo kuna watu walikudharau, lakini kwa sababu hakuna kama Mungu aliye hai, alipopanda juu yako watu wanashangaa. Waliweka mitego mingi mbele yako, iwe ni kwako na kwa watoto wako. Walihesabu siku za ndoa yako kwamba hautafika mbali, walihesabu siku za maisha yako kwamba hautafika mbali. Leo wanaisoma namba, wanaona unatangulia, wanaona unabarikiwa, wanaona aibu wenyewe. Waliokuona haufai leo wanakukimbilia. Walimuona Yesu hafai, akawaponya, akawa mwokozi wao. Hayupo kama Mungu aliye hai.
Amina.
Acha tumshukuru Mungu wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi wetu ni hai, tunakutukuza Mungu ni hai. Tunaungana na maelfu mamilioni ya watu duniani kukushangilia leo, siku Jumapili ya Mitende. Uliingia Yerusalemu kwa shangwe. Oh, asante Yesu ni hai, uko ndani ya